Masaa machache yaliyopita klabu ya soka ya Yanga imemtambulisha kocha Abdi Moallin kuwa mkurugenzi wa ufundi wa klabu hiyo, na hii inakuwa ni tofauti na kile ambacho alikisema afisa habari wa klabu hiyo Ally Kamwe siku chache zilizopita, ambapo alisema wao kama Yanga hawawezi kufanya uhuni wa kumchukua Abdi Moallin kuwa sehemu ya wafanyakazi wa klabu ya soka ya Yanga. Hii ni BMTV na hapa nipo na Peter Luse. Kwanza swali langu la kwanza namuuliza, hii move yeye ameionaje na anaizungumziaje?
Asante sana Elias Castor Kaswahili. Kwanza kazi yako ni njema. Nafikiri kuna vitu vingi hapo. Unajua kauli ya afisa habari wa Yanga Ally Kamwe alisema kwamba Yanga inaongozwa na viongozi weledi. Kwanza akajinasibu kusema kwamba inaongozwa na rais wa vilabu vyote Afrika, Engineer Hersi Said. Kwa hiyo haiwezi kufanya kitu ambacho ni tofauti. Of course mambo ya deal, mtu anatoka anakwenda popote anapotaka kwa ajili ya kutafuta malisho mabichi. Inawezekana Abdi Moallin ameweza kuona kwamba Yanga kuna malisho mabichi kama njia sahihi imetumika kwa hiyo move, basi hamna shida. Mimi nafikiri kila mtu anatamani kupata kitu ambacho ni kizuri na mazingira mazuri ya kufanya kazi. Upande mwingine kama kulikuwa na janja janja nyuma yake kwamba labda ni sabotage, labda kuihujumu au kwa sababu kocha huyu ameondoka, kwa sababu tumewahi kuona makocha wengi wanakwenda kuwa sehemu ya vilabu hivi kubwa. Tunakumbuka Simba waliweza kumchukua kocha huyo alikuwa KMC mara ya mwisho, Mrundi mmoja anaitwa Hitimana Thierry, sio? Aliwahi kuchukulia pia kwenda Simba kwa ajili ya kuinusuru. Wakati huo nafikiri alikuwepo, baadaye akaja kuwepo nani huyu Gomez, si ndio? Kuwa sehemu ya kikosi. Kwa kama kwa kujibu swali lako, kama move hiyo haina hila ndani yake na kama yule kocha hakushawishiwa mapema kwamba bana njoo huku huku kuna nini, kwa sababu yule kocha miongoni mwa malalamiko ambayo alisikika amewakilisha kwa viongozi wa KMC ilikuwa ni kwamba anacheleweshewa mishahara, kwa maana kwamba fedha, kwamba labda mishahara inajulikana tarehe zetu zile, wao zinafika mpaka mbele, yani tarehe 40 mbele huko.
Kwa anajikuta anakopa.
Sasa hiyo kukopa siwezi kujua, lakini ninachokijua kwamba hicho ndicho viongozi wa KMC waliweza kusema kwamba kocha Abdi Moallin ameweza kuwasilisha barua ya kuterminate mkataba na KMC kwa sababu ya vitu alivyovidai, ikiwemo sababu kwamba anaingiliwa kwenye utendaji kazi wake kama kupangiwa kikosi au mifumo ya timu inavyocheza. Kingine mshahara inachelewa. Sasa kama mtu ameona majani mabichi, sioni dhambi ya kwamba yanaweza kamove so long taratibu zimefuatwa.
Lakini hapo nyuma tuliona kwamba Yanga taarifa tetesi ambazo zilikuwepo ni kwamba Yanga walikuwa wanamhitaji kuwa kocha msaidizi, lakini baadaye Ally Kamwe alipoulizwa akasema wao hawezi kumchukua, yani kana kwamba Abdi Moallin Yanga walikuwa hawana shida naye, lakini kwa hichi ambacho wamekifanya pengine, yani kitaalamu tunakihitaji.
Sasa kitaalamu sijajua, kila kada ina namna yake ya kuita jambo. Ukienda kwa madaktari wana terminology zake, kwenye football kuna misemo pia yake kwenye mpira wa miguu. Kama ni kweli wamefanya hiyo robbing, nafikiri haikuwa sawa sawa. Maana yake kama wangemuhitaji yule kocha alikuwa na uwezo wa kuondoka kwa namna nzuri tu, kwa sababu huu ni mpira wa bongo. Utakwenda hapa, ila pia integrate, kwa maana ya kwamba uaminifu wako unahitajika pia, kwa sababu watu wanaangalia tu, kama hujaweza kutosheka kwa dengu utawezaje kushiba kwa choroko? Kwa hiyo ni lazima kocha alitakiwa afuate procedure tu zote za hiyo move, na kama Yanga sio mbaya, ongeza kujitokeza tu bayana ili ile watu wana complain, kwa sababu KMC walikuja juu sana, wana point Yanga kwamba Yanga wanamtaka kocha wetu na Yanga ndio wamemshawishi na Yanga imekuwa hivi, umeshanielewa? Kwa hiyo nafikiri naweza nikasema tu hivyo, kama ni kweli hiyo move ilikuwa ni halali, Yanga hana hatia. Ingawa pia hawa wakubwa wanambawa, wewe useme hatutaki aende, Wao watakwambia bwana saini hapa, alafu mengine tuachie sisi.
Hivi nikurudishe nyuma, wakati sakata la Kagoma na Yanga linaendelea, mkuu wa kitengo cha sheria ndani ya klabu ya Yanga alinukuliwa akisema kwa hiki ambacho kimefanyika, kwa hiki ambacho kimefanyika tutegemee Yanga kulipiza.
Naam. Bwana Patrick.
Pengine hiki ndo wanachokifanya Yanga kulingana na kila ambacho alikisema.
Kagoma kweli alikuwa Singida.
Alikuwa Singida.
Yes, alikuwa Singida. Hasa kama Yanga wanamlipiza nani hapo? Kwa sababu mchezaji alikuwa Singida, lakini Abdi Moallin anatokea KMC.
Wao yeye alisema kwamba tutegemee Yanga kufanya kitu kwa ajili ya kulipiza. Pengine ndo hiki ambacho kinafanyika.
Kwa rais wa vilabu Afrika analipiza kwa vilabu vyake au?
Sasa si nani vya kwake vyote.
Sitaki kuingia sana kwenye huo mjadala na hizo mikanganyiko mingine, lakini kwenye msingi wa swali lako ninaona kwamba Yanga wametumia umafia, na kama ninavyokuambia kwamba hizi timu Simba na Yanga kuna muda zinabebwa na historia, lakini ukubwa wa uchumi wa watu wanavyoviongoza, lakini na ushawishi kwa maana influence ya viongozi wake. Elias, nikwambie kitu kimoja, yani kuna wakati mwingine yani watu wakimtaka mtu wao, yani wewe kitu, yani mchezaji akubali tu au kiongozi akubali, kama ni kocha wewe kubali, wewe saini hapa, wewe si saini na kule, saini hapa, afu mengine tuachie. Kwa hiyo ndio hicho kinachoendelea kwenye mitaa ya Twiga na Jangwani.
Sasa Yanga wamemtambulisha Moallin kuwa mkurugenzi wa ufundi, manake anaenda kusimamia timu zote za Yanga. Wakati huo pia alikuwa ni coach, na kama kumbukumbu zangu ziko vizuri, mara ya mwisho kitengo hiki kukaliwa na mtu alikuwa ni Hans kipindi hicho. Pengine hiki kitengo kilihitaji mtu wa kukisimamia ama ilitakiwa iwe hivyo kama ambavyo ilikuwa nyuma?
Uko sahihi sana. Ni kitengo, of course mpira wa sasa hivi unaendeshwa kwa weledi sana na unatakiwa na benchi kubwa la ufundi, kwa maana technical bench lazima liwe na upana wa kutosha ili kusudi kila eneo mtu anakuwepo specific wa kuwajibika. Kabla ya hapa, msimu mmoja uliopita kuna bwana alikuwa anaitwa Kandoro, walipata kumuondoa pia, alikuwa ni mkurugenzi wa mashindano. Kwa hiyo sasa hivi naona wamekuja kwenye mkurugenzi wa nini wa ufundi, kitu ambacho Zahera pia kabla ya kumtoa waliwahi kumpa ishu ya nini ya ufundi, kama unakumbuka, kama unafuatilia. Kwa nafikiri vilabu vyetu vina struggle kupata mafanikio. Kama mafanikio yapo kwa ajili ya benchi pana la ufundi, wanajaribu kuinvest na kujikita huko. Kama mafanikio yapo kwenye kwa maana ya mbinu za makocha, wanajitahidi kupata makocha. Kama unaona huyu kocha sasa hivi wa Yanga mpya wamemtoa South Africa na sasa hivi wamemleta na msaidizi wake ambaye walipata kufanya naye kazi. Kwa unaona kwamba Yanga wanajaribu kuangalia namna ambavyo wanarudisha kwanza mvuto kwa ajili ya wanachama wake, kwa mashabiki, ili kusudi waweze kufanya dili nyingi na ikiwemo pamoja na kupata matokeo uwanjani.
Kidogo tukiwa tunatamatisha. Yanga wamemchukua coach Ramovic, ni kocha ambaye ana leseni ya UEFA.
Ramovic. Uko sahihi, ndio hivyo hivyo.
Ana leseni ya UEFA Pro. Na kocha msaidizi naye ana leseni hiyo, Mustafa naye ana leseni hiyo hiyo. Pengine hizi leseni zinapokutana, pengine tutegemee Yanga kuwa ya moto tofauti na ilivyokuwa kwa Gamondi.
Nafikiri mpira hauko hivyo Elias. Yaani mpira hauna hizo logic ya kwamba 2 mara 2 ni 4. Au hauko hivyo. Yaani hapo mbinu za walimu zipo, lakini pia implementation ya kutafsiri mbinu za walimu inapatikana uwanjani, kwa maana ya kwamba rasilimali watu, kwa maana ya kwamba wachezaji. Je, wachezaji wako tayari kuzibeba mbinu za mwalimu, kwenda kutafsiri mwalimu anachokiona kwenye mbinu zake kupata matokeo uwanjani? Kwa hiyo sio rahisi sana kwamba mimi nikwambie kwamba ujio wa hizo leseni mbili za UEFA kwamba zita moja kwa moja Yanga labda atakuwa bingwa au atafika nini semi final au final ya Champions League, siwezi nikasema hivyo, lakini kikubwa ni lazima Yanga wawe watulivu, kwa sababu ni benchi jipya la ufundi wanaendelea kulisuka na wameondoa watu pale. Kwa hiyo lazima mifumo pia itabadilika kwa wachezaji, lakini na Kwa namna yote na staili pia ya uchezaji lazima itabadilika. Mpira ni ule ule, kama ni 442 ni ile ile, lakini namna gani 442 inakuwepo uwanjani inatekelezeka, huwa ndo issue ni nyingine. Kwa tusubiri tuone, tule mtori nyama tuzikuta chini.
Basi mimi nikushukuru sana.
Asante sana Eliasi.